Joshua ni mtu ambaye ndio maana nilikwenda kuhubiri kwake. Nilipoona watu wanaowaongoza nikamwona kweli ni baba. Maskini wanamkimbilia kule porini, maelfu kwa maelfu. Wanatoka kwenye milima maskini kabisa. Hata maskini unaambia Dar es Salaam, nikasema Mungu wangu, wale watu wanawaachaje kule? Wanampenda huyu mtu wale marofa, wanahama kwenye misitu mle. Wengi wanajaa zaidi ya sisi hapa. Huyu bwana ni kiongozi. Ni kiongozi. Hata nilimpigia simu mara kumi kumi nikamueleza, wewe una ubaba ndakaa mheshimiwa, wewe una ubaba ndani. Sio tu kwa maana mitume na manabii, yeye maisha yake ni baba. Na anapika mavyakula bwana, wanakula pale. Alipika siku kwa 40. Yaani yule ana roho kabisa ya uongozi. Huyu Joshua. Kwa Joshua, hata kama mtu atakusema mabaya, hata kama mtu atakusumbua, wewe unamjua Mungu wako. Unajua ulifikaje hapo. Shika tu hapo. Hicho hicho ulicho nacho. Wewe kamata, watu watasema. Na kimsingi ukisikia hata kuja hapa ni mheshimiwa ameniomba sana. Ukisikiliza hamna hoja ya msingi. Mkae tu pamoja watu wa Mungu.